Tena wapenzi, kama uko mpya hapa karibu sana sana sana, kama uko zamani karibu pia, na natumaini uko mzima wa afya au jambo, mimi si jambo. Na kama bado huja subscribe, unaomba subscribe, ubonyeze kwenye kakengele hapa sehemu hapa kuna subscribe na kakengele unakabonyeza, ukibonyeza kwenye kakengele kana kusaidia kwamba kila pale ambapo unatoa video unakuwa kwanza kuziona, na pia unakuwa unapata kwamba Bariki leo ametoa video au iko vipi, kwa sababu unaweza kukaa kwanza ni sijatoa video, kumbe nimetoa video wewe ndio hujaona, okay? Na leo nakuja kama mlivyoona hapo chini, nimewaletea kwa wale watu wangu wavivu, au kama mtu hauna muda, au kama mtu una familia, una watoto, au kwenye masomo na hauna muda wa kufanya hizi maski, mara kuangua kiazi, mara kamua nyanya, mara fanya hivi, nimewaletea watu wa aina hiyo vitu vya kufanya, okay? Na kitu cha kwanza ambacho mimi nasemaga kwamba ukitaka kupona chunusi, kupona upele, kupona nini, tibu ndani kwanza. Hii hapa juu tunapaka mask ili kutoa hapa kwa juu, lakini matatizo mengi yanaanzia tumboni, yanaanzia ndani ya viungo vyetu vilivyoko ndani. Ndio maana nasema sana kwenye channel yangu kwamba safisha ndani mwako vizuri, safisha viungo vyako vizuri. Okay, najua saa nyingine hivi vitu vingine ni marudio kwa watu wengine, lakini kumbukeni kuna kuja watu wapya, na hao watu wapya wakija wananiuliza vitu vile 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 vile. Mtu unasema Bariki, naomba namba yako, hakuna kitu chochote mimi ambacho nitakwambia ambacho sijasema kwenye hii channel, okay? Kwa hiyo hata kama nikupa namba yangu, hata ukiwasiliana na mimi, ulizia watu ambao umewasiliana na mimi, niwaambia vitu hivi hivi hivi. Lakini kama unataka kuwasiliana na mimi, unaweza kunifuata Facebook, Instagram, ukawasiliana na mimi pia. Ni vizuri sana kama unataka hivyo, lakini namba yangu sijatoa namba yangu kwa sababu maalum. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na mimi kwa Facebook na kwa Instagram pia. Nitaacha hapo nilivyoandika, okay? Turudi pale. Kama wewe ni mvivu wa kufanya nanili, wa kufanya mask ninazokuonyesha, kuzingatia vitu ninavyokuonyesha, unapaswa ufuatilie hivi vitu hivi kwanza. Cha kwanza unapaswa ujue vitu tunavyokula, okay? Kwa sababu unakula kile, unavuna kile ulichopanda. Uweze kupanda maharage ukazama utakuja kuvuna dhahabu, hapana. Okay? Kwa hiyo unavuna kile ulichopanda. Hakikisha unakula vyakula vyenye virutubisho kwa mwili wako, vyenye vitamin kwa mwili wako, vyenye manufaa kwa mwili wako. Okay, usitegemee kula vyakula vyenye mafuta kila siku, vyakula kwenye mafuta ya hii ukazani kwamba itakuja kusaidia, hapana. Hii kukaanga vyakula kwenye mafuta vinakupa hamu ya kula vyakula vingine tena, vyakula hamu nyingine tena, unapata hamu ya kula, ya kula, ya kula muda wote. Okay, kwa hiyo hakikisha unakula vyakula vya aina hiyo. Hakikisha unakula mboga za majani, hakikisha unakula matunda, vitu kama hivyo. Na kingine, hakikisha unapata usingizi wa kutosha. Okay? Kwa sababu kwa nini nasema unapata usingizi wa kutosha? Kuanzia masaa 6 hadi 8 ni masaa mazuri ya kulala, au utaamka na weusi humu na uso wako utakuwa vizuri, okay? Kwa hiyo hakikisha unapata usingizi wa kutosha. Jipangie ratiba ya kulala. Na kingine, punguza stress. Najua ni vigumu kupunguza stress, lakini punguza stress. Na kingine, toa sukari kwenye vyakula vyako, kwenye nani ya kutoa sukari. Yaani kula matunda, kula nini. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nasema siwezi kuacha sukari, kunywa kwenye chai bila sukari. Nikaanza kunywa na lima, na asali kidogo. Sasa hivi nimeacha kabisa. Kwa hiyo jaribu kwanza kabla hujasema uwezi. Jaribu kwanza kabla hujasema uwezi kuacha sukari. Kula matunda kwa sababu matunda sukari yake ni ya asili, lakini nyingine ni ya kuongeza, ni ya kutengeneza. Kwa hiyo unaona ni mbaya sana sukari. Nimeshaongelea sana kwenye video zangu nyingine, unaweza ukaangalia kuhusu sukari nilivyoongelea. Kwa hiyo ukiacha hiyo vitu kwenye diet yako, kwenye vyakula unavyokula, na itakusaidia sana kutibu ndani, okay? Na hii ni kwa wale wavivu wangu, au hata wewe kama sio mvivu ni vizuri pia kufanya hivyo vitu. Na kingine, unapaswa utafute sabuni ambayo ni nzuri kwa mwili wako, kwa ngozi yako, kwa uso wako, okay? Na kingine unapaswa utafute mafuta mazuri pia ambayo ni mazuri kwa ngozi yako. Mfano mimi kila mtu anayeniulizaga kutibu chunusi namwambia haya mafuta, namwambia sabuni ya black soap, afu namwambia na mafuta haya, okay? Ni mafuta ya shea butter. Namwambia kwa sababu haya mimi ndo amenisaidia kwa muda mrefu na ni mazuri sana, namwambia kila mtu na watu wengi yanawasaidia nikiwaambia, okay? Kwa hiyo tafuta mafuta kama ya shea butter, ni mazuri sana, yatakusaidia. Na sasa tuje kwenye vitu vya kuweka usoni, okay? Hii vitu kila mtu anavyo, na ni kiazi, okay? Kiazi ni kizuri sana, kinasaidia Kupa mwanga mwili wako, ngozi yako, uso wako, kupa mwanga, kungaa, mng'ao kama hivyo. Na unakata tu kiazi kiasi hiki kidogo. Na kwa nini nimesema unaweza kutumia kiazi kama wewe ni mvivu? Kwa sababu kiazi ni kizuri sana, kinaondoa chunusi, kinaondoa makovu ya chunusi, kinaondoa matundu ya chunusi, okay? Vile vitundu vile vidogo vya chunusi. Na unachukua kiazi chako kama hivi, unakuwa unapaka hivi hivi tabu. Hii unaweza kufanya kama umekaa unaangalia TV, kama uko unaongea na simu, unaweza kuwa unafanya hivi. Haisaidii, haikupi au yani hauchukui muda mrefu kwenye kufanya hivyo, okay? Na hii ni nzuri sana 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 sana. Kiazi ni kizuri sana. Nimesha fanya hii mask ya kiazi, na kama ukitaka kufanya zaidi unaweza kiacha hapo video ukaangalia jinsi nilivyofanya. Pia kwa kusaga kiazi na kuweka sijui vitu gani gani vingine, nitaacha hapo video uweze kukiangalia hapo kwa chini. Unaona hii ni rahisi sana na sio lazima kiazi hivi, unaweza kuchukua tu hata ganda la kiazi pia. Chukua ganda la kiazi, unafanya hii, unafanya hivyo, unapaka usoni. Ganda la kiazi kuna unamenya viazi, okay? Unaona hii haichukui muda, hata haichukui hata dakika 5 yako. Unaweka hivyo usoni mwako, unasubiri kama dakika 10 afu unasuuza. Fanya hivyo kila siku afu niambie matokeo baadaye, okay? Kwa hiyo unaona sio vitu vigumu sana, ni vitu kama wewe uko mvivu, okay? Kingine ambacho nakuja kuonyesha ni rose water. Rose water, rose water. Huwezi kuniambia kwamba kuna sehemu hamna rose water, kwa sababu rose water inatumika kwenye vitu vingi, kwenye kupika, kwenye urembo, kwenye nini. Rose water unaweza kutengeneza rose water mwenyewe, unaweza kununua dukani. Na of course wewe kama ni mvivu, kama huna muda, unaenda dukani unanunua, sio bei kali, ni bei rahisi sana. Rose water ni nzuri sana, inafanya mwili wako unang'aa, inaupa ufresh ngozi yako, uso wako, ni nzuri sana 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 sana. Na kama mnavyoona mimi napenda kuitumia kwa sababu ni nzuri na ni rahisi. Kwa hiyo na kama uko mvivu lazima utakuwa una hata nini, utakuwa una hata pamba. Kwa hiyo weka kwenye mkono wako kama hivyo na fanya hivi, afu weka hivyo usoni. Hii inafanya kwamba ngozi yako inakuwa vizuri, una relax, ya kama hivyo, okay? Yeah. Na unasubiri inakauka rose water yako, ikimaliza kukauka ndio unapaka mafuta yako kama kawaida na rahisi sana, okay? Na nyingine ambacho unaweza kufanya, na hivi vitu vyote sio kwamba lazima ufanye wakati mmoja, hapana. Kiazi unaweza kufanya wakati wake, rose water unaweza kufanya wakati wake, lakini vitu vyote ninavyokuonyesha unaweza kuvipaka kila siku ya Mungu kwa sababu havina madhara. Unaweza kupaka kila siku ya Mungu. Unaweza kuamua kama hivi nilivyofanya kutumia kiazi kama kiazi kidogo, ukasubiri dakika 10 ukamaliza ukasuuza, kupaka rose water yako usoni. Okay, na nyingine ambayo inakuja kuonyesha ni aloe vera. Hii ni aloe vera ya dukani na 99% aloe vera, na mimi hii napenda kuitumia kwa sababu saa nyingine na mimi nashuka uvivu, labda sitaki kuweka mask usoni, sitaki kuanza kutengeneza, sitaki kufanya nini. Kwa hiyo nachukua aloe vera yangu naweka usoni. Na of course sio kwamba eti inafanya kazi kama aloe vera original ile ya kupanda mwenyewe nyumbani, hapana. Lakini inasaidia, inazidi bure, inazidi kukaa usifanye kitu chochote. Kwa hiyo hii aloe vera ni nzuri sana, itakusaidia pia kutoa chunusi, kutoa matundu ya chunusi na kutoa makovu ya chunusi. Na of course hii vitu unapaswa uwe mvumilivu, usizani utapaka leo kesho utapona, hapana. Unapaswa kama hivyo nilivyosema, paka mara kwa mara, paka almost kila siku uone matokeo, okay? Na hii aloe vera naipaka hivi afu nalala nayo hadi asubuhi. Na kila nayo asubuhi nikiamka naosha uso wangu kama kawaida. Mimi mara nyingi uso wangu sioshi na sabuni asubuhi kwa sababu unakuwa sio mchafu. Naosha tu na maji ya kawaida, nasuuza uso wangu, alafu napaka mafuta yangu na vitu ambavyo napaka usoni kama ni makeup kama nini, naenda zangu, okay? Ya, kwa hiyo nafanya hivyo, nasubiri inakauka, afu nalala nayo hadi asubuhi. Paka shingoni, paka hapo, usipake tu uso jamani, paka kila sehemu ya mwili wako kwa sababu kila sehemu inahitaji, okay? Na aloe vera unaweza kupata kila sehemu. Hii vitu unaweza kupata kila sehemu. Kiazi, kila watu wanakula viazi, unaweza kupata viazi. Maji ya rose water unaweza kupata maji ya rose water. Aloe vera unaweza kupata aloe vera madukani. Na mimi nakushauri sana, nenda kwenye pharmacy au nenda kwenye maduka mazuri kununua aloe vera. Na usinunue aloe vera ambayo imeandikwa kwa mfano 80% aloe vera, hapana. Angalau 99 au 80% labda 80 na kitu au 100% aloe vera, okay? Na kama una aloe vera ya nyumbani unaweza kutumia. Kwa nini mimi sipendi kutumia aloe vera hii na kula, ya nyumbani na kulala nayo? Kwa sababu aloe vera ya nyumbani ya kulala nayo ina uchungu. Okay? Unaweza kuipaka mkasikia ina nani. Huwa naipakaga lakini siipaki kulala nayo, naipaka na kaa nayo kama dakika 10 alafu naitoa. Lakini naipaka na nayo kawaida. Ya, ndivyo hivyo. Na kingine unaweza kunywa maji ya limau kabla hujalala, kunywa maji ya limau itakusaidia sana. Kunywa maji ya limau vizuri itakusaidia kurelax, itakusaidia yani mzunguko wako wa damu kuwa vizuri, vitu kama hivyo. Na kingine fanya mazoezi pia, kwa sababu pale unapokuwa una sweat, unapokuwa unafanya nini, unakuwa unatoa uchafu, unatoa mafuta ambayo hayahitajiki. Yeah. Na kingine acha, kama unakunywa wine, pombe, punguza vitu kama hivyo, okay? Kwa hiyo kama ni mvivu wa kufanya mask nazo kuonyesha au kufanya sijui vitu hivi, changanya hivi, changanya hivi, fanya hivi vitu hivi vitakusaidia sana. Kiazi unacho na najua utakuwa nacho kwenye vitu vitatu, utakuwa nacho hata kimoja jamani, sawa eh? Kwa hiyo anza leo kufanya hivyo na angalia vitu ambavyo unakula. Kama unakula sukari punguza, kama una nini punguza, hivyo vitu kama hivyo, okay? Sio vitu vingi ninavyokuambia, ni vitu vichache ambavyo ukitekeleza, kama unataka kupona utapona tu chunusi zako, makovu, maupele, manini manini, utapona, okay? Kwa hiyo ndivyo hivyo kwa leo wapenzi, usahau kulike hii video, usahau kutoa maoni yako hapo chini, usahau kusubscribe. Tuonana kwenye video nyingine. Bye.